Kweli kukualika kwenye Mshikemshike viwanjani. Ni muda mwafaka kabisa kuelekea viwanjani kuangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Tuwe sanjari tukianzia kuzipakua taarifa ambazo zimefika kwenye meza ya Mshikemshike viwanjani siku ya leo ni pamoja na zoezi la uuzwaji wa tiketi katika vituo mbalimbali hii leo limeenda vizuri, huku wale ambao walishanunua tiketi nao wamejitokeza kuweza kuhakiki malipo yao. Sports Lady Timzo Karugira ametembelea vituo kadhaa jijini Dar es Salaam na kushuhudia hali halisi ya mambo ilivyo.
Ni siku moja kwa hivi sasa tunasema imebaki kuelekea katika mtanange wa Simba na Yanga, dabi ya Wanakariakoo jijini Dar es Salaam. Hii leo tulipata mapema fursa ya kuweza kutembea sehemu mbalimbali kuweza kuangalia zoezi la ukatwaji wa tiketi unaendaje. Hapa nilipoanzia ilikuwa ni makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, tukapate kujua wanafanya nini, tiketi zinauzika, ile changamoto zilizokuwepo kwa wale waliokata katika mechi ile iliyoahirishwa, mambo yanakwendaje, lakini tutatembelea na vituo vingine.
Inakwenda vizuri, wateja wanakuja kwa mkupuo, wanakuja wengi, wanakata, wanakuja wanakata. Yeah.
Kulikuwepo na changamoto hasa ya wale ambao walikata msimu uliopita, kwa maana ya mechi ile ambayo ilipita na mechi haikufanyika. Changamoto hili umelipokeaje na nini hasa, tuseme kwa ufupi, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo leo?
Kwa leo watu wengi wanakuja kuulizia tiketi zao za mechi iliyopita na tunawaelewesha kwa sababu tiketi zao zote zilisharudi toka kuanzia Jumatatu.
Twende moja kwa moja kuangalia kwenye makao makuu ya klabu hizi kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Vipi nao zoezi lao limekwendaje?
Zoezi linakwenda vizuri, washabiki wanajitokeza kwa wingi na sisi tumejipanga vizuri katika kutoa huduma. Vile vile tumejipanga katika kusolve changamoto ambazo za tiketi zilikuwa zimenunuliwa katika mchezo ambao ulikuwa umepita na ukaghairishwa. Kwa zile tiketi, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba zimesharudishiwa pesa, na ukija kununua tiketi kwetu inakuwa tayari inaonyesha kwamba ile kadi yako iko purchased ticket, kwamba tayari ishanunua tiketi. Kwa hiyo tunawashauri kwamba mashabiki wasiwe na wasiwasi, wajitokeze kwa wingi na tiketi ambazo za mechi iliyopita zitaendelea kutumika ndani ya mchezo huu.
Nimekuja hapa kuhakiki tiketi zangu. Yes. Nimekuja kuhakiki tiketi baada ya kufika hapa kumwelekeza, akaniambia hizi tiketi haziwezi kuskani mara mbili. Kwa hiyo hapa kuweka kweli imepiga X na maanisha kwamba wamerudisha mzigo kwenye tiketi.
Kilichonifikisha hapa ni kukata tiketi kwa ajili ya watu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nikafika hapa nimefanikiwa kulipata hilo.
Wewe ulikuwa ni kukata tu. Zoezi limekwendaje?
Kukata ndo mara ya kwanza. Limekwenda vizuri bila shida kabisa.
Ni taarifa yake huyo Sport Lady Timzo Karugira akizungumzia ukataji wa tiketi jijini Dar es Salaam katika vituo kadhaa. Tuhame hapo twende kwenye taarifa nyingine. Benchi la ufundi la klabu ya Yanga limesema kwamba limekamilisha maandalizi yote muhimu kwa vijana wake na kilichobaki ni kumvaa mnyama Jumamosi hii. Kocha wa magolkipa wa Yanga Razak Siwa amesema kuwa kwa upande wao hakuna presha hata kidogo, kwani hii siyo dabi yake ya kwanza ya watani wa jadi.
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu sana. Morali nzuri, wachezaji wako vizuri, bidii inafanyika kwa nguvu kadiri ya uwezo wetu. Tuna imani tunajiandaa vizuri sana. Simba ni timu nzuri, hatuwezi underrate, ni timu nzuri, so lakini sisi nina imani tuko vizuri zaidi, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu na kwa bidii zetu ili tuweze kupata good results. Morali hapa kampuni nzuri na imani kubwa kwa Mungu hatutawabwaga.
Naam, kwa upande wao wachezaji wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto, Mukoko Tonombe na Faisal Salum Abdallah Feitoto wamesema wao wako tayari.
Kwa ujumla mechi itakuwa ngumu, lakini mashabiki wetu tuomba waje kwa wingi. Tarehe 3 uhakika pointi 3 tunachukua.
Kwa hiyo wanayanga wajazani kwamba pointi 3 uhakika.
Tunachukua, jazani kwa wingi sana. Uhakika tarehe 3 tunachukua pointi 3.
Bon, nataka kuongea Kiswahili kidogo. Mechi ya Simba na Yanga, nataka watu wote ya Yanga unakuja wote, tunataka kuchukua pointi 3 ya mechi ya Simba.
Nachoahidi mimi mashabiki wa mpira wa Yanga Afrika Na wadau wa mpira waje kwa wingi tu uwanjani, kwa sababu sisi wenyewe hatukubali kufungwa ujue. Sisi tunaenda katika mechi ile pale, hatukusema tunawafunga Simba. Hii ni dabi na dabi inakuwa haina mtu nani anashinda na anafunga. Kwa hiyo wache waje tu uwanjani wajione burudani.
Vipi afya huko vizuri? Hamna enka, hamna nini?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo dimba lako kama kawaida utalichukua.
Inshallah tuombe uhai.
Tati mwisho moja. Hebu sone.
Naam, kwa upande wa utawala nako hali ikoje? Hassan Bumbuli anabainisha maandalizi yao yakoje.
Imebakia siku moja kwa maana ya saa 24 na saa zake kadhaa. Mchezo ni saa 11 kamili kwa mujibu wa ratiba, na tunaamini hakuna mabadiliko. Sisi kama Young Africans kikosi kiko sawa sawa, wala hatuna wasiwasi. Wachezaji wote wako vizuri na kila kitu kinakwenda vizuri kwa maana ya maandalizi ya mchezo huu ambao tunakwenda kwa maana ya mchezo huu ambao tunakwenda kuucheza baada ya siku hii ya leo. Kwa hiyo kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji wetu kwa kweli wako katika hali nzuri, kwa maana kwamba kuanzia safu ya ulinzi mpaka safu ya ushambuliaji.
Taarifa ya Hassan Bumbuli, msemaji wa klabu ya Yanga, inatupeleka mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa taarifa kedekede ambazo tumekuandalia. Usiondoke. Hujambo na nikualike tena kwenye Mshikemshike viwanjani. Hii ni ikiwa mara ya pili mtawalia, na bado tunaziangazia taarifa za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi. Habari nyingine ni kuhusiana na mkurugenzi wa makampuni ya EAG Imani Kajula, ambayo amewahi kufanya kazi ya masoko na uzalishaji wa jezi za klabu ya Simba, ameeleza kwamba wamekuwa na matumaini makubwa kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Jumamosi hii. Imani Kajula anaeleza zaidi.
Ya matumaini yetu, mimi ni shabiki mzuri tu wa Simba, ni makubwa sana. Matumaini yetu kwenye mechi ya derby kati ya Simba na Yanga ni makubwa mno. Ni makubwa kwa sababu tuna timu bora sana, na hii imedhihirika mwaka huu ambapo tumeweza kufika mbali sana kwenye michuano mikubwa ya Afrika, lakini hata kwenye ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo kutokana na uwezo wa timu yetu tunaamini kabisa kwamba Jumamosi Yanga atalala.
Joto la watani wa jadi linaonekana kuendelea kupanda. Baadhi ya wakuu wa wilaya wametoa tambo zao kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga. Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Muheza, na baadhi ya wakuu wengine, Mohamed Moyo, mkuu wa wilaya ya Iringa, hapa wanaeleza namna ambavyo wamekuwa na hamu ya kutaka kufahamu kile ambacho kitajiri katika mchezo huo wa watani wa jadi Julai 3 mwaka huu.
Natumia fursa hii kuitakia heri Simba, timu kubwa, timu bora kabisa, timu tata kabisa itakapokwenda kutoa ushindi dhidi ya Yanga. Nadhani safari hii hata wafunge magoli 7 hivi, maana 5 tayari, 3 tayari, 7 nadhani itakuwa ni stahiki yao. Simba nguvu moja.
Mimi nawatakia mashabiki, timu ya wananchi, ushindi mzito katika mechi ya tarehe 3 kesho kutwa. Yanga oye! Sisi kwanza tunahitaji pointi 3 na magoli 3 tu. Basi hakuna jengine.
Na sasa moja kwa moja tuelekee Kigoma tukamsikia shabiki wa Yanga ambaye alitembea kwa mguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam. Anasemaje kuelekea mchezo huo?
Mimi ni wahidi wana Yanga goli 2, wale watani zangu nisiwezi kuwapiga bao nyingi sana, wanaweza wakarudi wakavuja tena mabenchi. Sasa sitaki mimi niwapige goli nyingi sana. Nimeongea na afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli, ameniambia kwamba leo ataongea na uongozi na jioni atanipa jibu kwa ajili ya maandalizi ya kurudisha tiketi ya ndege na kurudi Dar es Salaam kuicheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga. Na mimi niliondoka Tanzania ikinifahamu, Afrika mpaka dunia, lakini kutokana na mbio zangu zile zitikisa Tanzania, Afrika mpaka dunia, basi kajikuta kwamba hata wale watani zangu wa jadi wakaamua kuikimbia mechi ile, lakini mimi bado niko pale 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 pale, na nawaambia wana Yanga, vyombo vya habari, afisa habari wa Yanga alitangazia Tanzania mpaka dunia ikajua kwamba.
Naam, kutoka Kigoma. Na sasa tuelekee mkoani Kilimanjaro kwa mwenzetu Enos Masanja, tusikilize tambo za mashabiki mkoani humo.
Mimi ndio na dawa ya
Hapa ni mtaa wa Mji Mwema katika manispaa ya Moshi, na ambapo tumekutana hapa na mashabiki wa timu hizi mbili, Simba na Yanga, nao wanatoa maoni yao.
Mimi ni shabiki wa Simba.
Na historia zaidi ya miaka 3 sijaangalia mechi ya Simba Yanga live. Huwa napata uoga kuangalia kwa sababu nahofia, lakini katika mechi ya tarehe 3 nimezamilia kwa macho yangu mawili. Nitaitazama A to Z kwa sababu na uhakika kama kapona sana goli 3 4. Ya mwaka huu na uhakika hiyo. Huko kamate Konde Boy Miquissone Bwalya kwamba tumemaliza mengine.
Tunahakikisha ndani ya dakika 90 watakuwa wametaga. Huwa jogoo hashindwi kupata mitetea hata 100, anataga yote.
Naiombea mafanikio sana Yanga, waipige Simba kisawasawa.
Simba kwanza walichokuwa nacho ile individual football ya mtu binafsi mmoja mmoja, kwa hiyo hiyo inawapa jeuri, na ukipima na uwezo wa wachezaji wa Yanga ni tofauti sana.
Morogoro nako hali ikoje? Robert Mayungu kutoka mji kasoro bahari anaeleza.
Mechi ya tarehe 3 Simba tumejipanga, tumejiandaa. Nataka niwaambie kitu kimoja hao wenzangu wana Yanga kwamba kukwepa kipigo cha Simba kuna mambo mawili. La kwanza, usiingize timu kabisa, utakuwa umekwepa. Lakini la pili, ingiza wahi kutoka, utakuwa umekwepa. Lakini kama utaingia tu lazima utapigwa.
Sisi tuna imani tutawafunga Yanga, na Yanga kwetu hawana shaka, kwa sababu ni sawa na togo la mkoleni lile, kila mtu anajichotea kwa ile timu yao, beki wao wanaokimbia huku mpira unamgonga mgongoni. Tuna imani tutawapiga hata 8 safari hii. Walikimbia kipigo cha kwanza, lakini hiki watakipata, na tuna imani hiyo kwamba tutawafunga kwa sababu hawana timu.
Simba ni asili ya damu kwa sababu wamejaliwa utamu. Usifananishe na Yanga aliyeganda kama sanamu. Na asili ya Simba ni mnyama, Yanga ni sanamu.
Mechi ya pili ya ligi kuu Yanga huwa hatoki. Hiyo ni rekodi ambayo ipo na haitazuilika. Kwa hiyo wana Simba wote na wasa kwamba yani mkao wa kula kwamba tunampiga Yanga na siku hiyo hiyo tunachukua ubingwa.
Tunapiga mtu 7 wiki kabisa, watatoka pale wamepoteana kabisa.
Kama mechi ya kwanza walitoka, basi mechi ya safari ya tarehe 3 hawataweza kutoka.
Kuna watu wanasema Simba ni bora katika nchi hii, lakini bora kwa nani? Kwamba tumekutana ikawaje? Dakika 45 zote Simba kapaki basi. Kwa hivyo bado hawezi kuwa bora mpaka atufunge sisi, kwa sababu sisi tunakula tunashiba, sisi tunapata mishahara kwa wakati, tuko kwenye good time.
Hatuwaogopi sisi Simba, yaani kama ulifahamu kwanza, hatuogopi. Tatu njoeni sisi wanajani tatu timu uwanjani. Kwa hiyo tarehe 3 wanachama wote wa Yanga, wananchi wote kwa Mkapa.
Wanasema mambo yana mamboye. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inatupeleka mapumziko, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zenye utondoti uliotukuka. Na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Mwanza tukasikie tambo za mashabiki wa Simba na Yanga. Mwenzetu Innocent Alois ameandaa taarifa ifuatayo.
Kuelekea mtanange wa ligi kuu Tanzania bara, Kariakoo Derby kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Da Young African tarehe 3 Julai. Nipo katika kijiwe cha Magomeni pembeni tu mwa soko la Mwaloni, lakini kubwa ni kukutana na mashabiki wa klabu za Simba na Yanga kueleza matarajio yao kuelekea katika mtanange huo.
Na matarajio yangu kabisa ni kuiona Yanga ikizamisha Simba kwa goli zisizopungua 3.
Yanga wao watakuja kwa kurelax, kwa kujua kwamba Simba tutawafunga, lakini Simba wataingia kwa kujua kwamba wanatoka na ushindi. Kwa sababu kwanza nikiangalia kikosi changu kiko imara, nikiangalia kuanzia golini, sehemu ya ulinzi, kiungo mpaka forward niko vizuri, na forward wembe kwa kweli.
Kwenye mechi tatu hizo zilizopita za ligi, Yanga tumepata ushindi wa goli wa mechi moja na mechi zilizofuatia nyingine zikiwa zimetoka draw.
Siku ya tarehe 3 ni kwamba Yanga lazima tumfunge. Na
mimi niseme mechi ya Jumamosi ni mechi ambayo Yanga tunaingia tukiwa tunatafuta heshima, kwa sababu Simba wanaingia wakijua kwamba wao ni mabingwa, lakini ubingwa wao itakuwa ni ubingwa mara 22. Na tunachosema afe kipa afe beki, Simba hajawahi kutangaza ubingwa mbele ya Yanga.
Hizi ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga katika jiji hili la Mwanza, lakini kikubwa tusubiri dakika 90 katika siku hiyo ya tarehe 3 Julai. Naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Kutoka Mwanza moja kwa moja sasa tuelekee Bukoba, ambapo hapa ana kwa ana tunaungana na Niklaus Makangaiza. Anasemaje huko Bukoba, hali ikoje?
Ilikuwa miezi zikawa siku, lakini pia zikawa dakika ambazo zimesalia sasa kuelekea mtanange Simba Yanga jijini Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba kila mmoja ananyanyuka na pointi zake kwa namna ambavyo amejipanga kushinda au kushindwa.
Tunamaliza tarehe 3.
We unajidai unakwenda Kigoma, mimi najidai nakwenda kwa Mungu, ndiye anitangulie nipige goli moja tu.
Mimi na bibi tutakuwa pale kwa Mkapa ili kusudi tudhihirishe kile ambacho tunakizungumza hapa. Tutakuwa pale.
Ile kosi la Simba utalifanya nini? Likosi lile utalifanya nini?
Acha kosi lile.
Kuna Chama, kuna Bwalya, lile kosi utalifanya nini? Lile kosi lile.
Tarehe 3 goli 3 pointi 3 tutangaze ubingwa. Hata Mwalimu Nyerere wakati anapambana na vita ya Kagera alimwambia Nduli Idi Amin, nitakupiga kipigo cha Rukaya, na akamdhibitishia akampiga. Sasa Simba tunaenda kumpa Yanga kipigo cha Rukaya ambacho Mwalimu Nyerere alimtangazia Nduli Idi Amin.
Naamini kabisa wa mashabiki wa Yanga pressure itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo manesi ni fursa na madaktari, hebu njooni kwa wingi uwanja Mkapa ili uweze kuona watu wanavyo kuhudumiwa, kuhakikisha kwamba pointi 3 zinaenda kwa mnyama au vipi?
Mnyama. Mashabiki Kagera, Simba, Yanga, tambo zinaendelea, lakini wao wakiamini kwamba wanakwenda kushinda. Nani atashinda, mimi nawe hatujui. Nicholas Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Asante Nicholas Makngaiza. Na sasa moja kwa moja tuwasikie mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Iringa wanasemaje kuelekea mchezo huo. Joseph Mpangala na taarifa kamili.
Kwa hiyo safari hii lazima wafe. Watuambie tu muda saa ngapi sisi Yanga inaingia pale. Kwa hiyo safi yani. Wasitumalizie muda. Watu kama wakisema saa 1 tuambie saa 1. Wakisema saa 2 tuambie saa 2. Umeelewa? Na tufike muda mwafaka.
Haiba kumzuia Morrison pale. Bokoson, Mgauson. Ah, wewe acha tu.
Mtoto ametamba sana kelele kwa wingi, ila tarehe 3 kwa Mkapa kazi wanayo goli hizo. Simba huwa hachagui pa kupiga, hachagui muda, hachagui saa. Ni Yanga lazima achezee kichapo. Amini usiamini nakwambia, siku hiyo jioni nitafute. Yanga lazima apigwe 3, apigwe 2 za kutosha. Angalia Chama, Miquissone, Morrison, sio watu wa mchezo mchezo.
Na sasa ni Pwani. Mariam Songoro kutoka Pwani akiwa katikati ya mji wa Kibaha amezungumza na mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea mechi hiyo.
Katika kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni mkoani Pwani, wapenzi na mashabiki wa mpira na wapenzi wa timu hizi wanajinasibu kwa kuelezea mchezo huo jinsi utakavyokuwa.
Tupitie kwa Shabalala. Yaani mimi ninachokuambia ni Yanga pale ndugu yangu, sijui mimi nikwambie kitu gani yani. Kwa sababu wao Simba mimi nimeshawacheki kwa sababu katika ile game kwanza walitukimbia unajua.
Goli 3-1 au 2-1 zipungui. Kwa sababu hawana uwezo wa kutushinda sisi kama Yanga. Na vile tukizungumzia mechi ya tarehe 25 Kigoma, sawa, mpaka dakika za mwisho itakuwa ni matuta na Simba anashinda. Ya kesho kutwa kama kwa kutangaza ubingwa kwa Yanga. So alikimbia. Sasa hivi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam funguo anaziweka ofisini za magari yote mawili.
Hao wanakufa sio chini ya bao 2. Ila tunawaonya wasije tena saa 1, mpira saa 11. Wasitukimbie tena wakati wao ndo wenyeji. Inakuwa wanaingia mitini.
Hii ni ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Mariam Songoro kutoka Pwani anatuleta moja kwa moja Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo hii leo ametembelea uwanja wa Azam Complex wenye makao yake makuu kule Chamazi jijini Dar es Salaam. Mbali na mengine ambayo ameyasema, yeye amejinadi kuwa ni shabiki kindakindaki wa Azam.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa uwekezaji mkubwa sana wa kihalali uliofuata taratibu zote za kitaifa na kimataifa ambao umefanywa kwenye eneo letu hili la Chamazi ambalo liko Temeke na wenzetu nyinyi wa Azam Bakhresa. Kiukweli ukiingia ndio unaona jinsi gani kuna uwekezaji mkubwa, lakini sio uwekezaji tu wa fedha, lakini uwekezaji pia wa kuona vijana wetu wa Kitanzania na hasa hata tasnia nzima ya soka jinsi gani wazawa wanapenda kuona inasonga mbele na inafanikiwa zaidi, na kwamba Sio tu inasonga mbele inafanikiwa, lakini pia ni fursa. Na katika vitu ambavyo vinasaidia kujenga vijana, watoto kiakili, kimtazamo ni michezo. Na michezo inawasaidia watoto na vijana kuepukana na vishawishi vingi. Sidhani kama kuna timu na eneo kama hili.
Tanzania.
Tanzania, mniambie msemaji, maana wewe unajua.
Tanzania hakuna.
Kunogesha.
Tanzania hakuna.
Tanzania nzima hakuna timu imewekeza kwenye uwanja kama Azam FC.
Taarifa ya Jokate Mwegelo kutembelea uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam ndio ambayo inatufungia matangazo yetu kwa siku ya leo kwenye Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, mimi naitwa Hassan Ahmed, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Masalam wa ila liqa.